Ladies and gentlemen, karibu sana katika mahali hapa na ninatumai utabarikiwa na utainuliwa na vile vile utapelekwa katika kiwango kingine. Natumai mugali buheri wa uzima wa Bwana, mugali mumelindwa na Kristo, mugali mnamakinika katika nafasi zenyu ambazo ni kufanya katika kadri na mapenzi ya Bwana, diposa wakati Kristo atakaporejea katika ulimwengu mara ya pili, basi upatikane katika nafasi yako na ukapata kukua rewarded. Bwana asifiwe sana. As you can see, ni gari buheri wa uzima wa Bwana, ni gari nimesimama kidete katika imani na ni gari ninakiri Kristo ni Bwana, yeye ndiye tumaini langu. Ladies and gentlemen, bila kupoteza muda na wakati, ninakualika katika mahali hapa. Nitegee sikio lako kwa muda mchache, I knew very clearly utabarikiwa na utainuliwa. Juzi nilikuja hapa na nikatafsiri ndoto ya kitu inaitagwa jinsi ya kutambua Pastor Mukora, sababu siku hizi ni wengi sana. Sasa leo na nikasema next round I'm coming with a dream interpretations concerning a code someone. Yani wewe uko pale bado unakunywa chang'aa, uko pale bado unafanya umaraya, uko pale bado uko kwa mambo ya dunia, lakini kwako wewe ni mtu uliye na kibali cha unabii, wewe ni mtu uliye na kibali cha mchungaji. Yani kwa ufupi, wewe you are among the called, but you are still there, you have not yet recognized yourself which kind of a man you are. Sasa nisikilize kwa makini. Mungu aliambia mtu anaitwa Miriamu na nduguye na pamoja na Mose, akawaambia, that is in the book of Numbers chapter 12 kuanza hapo tu verse 1. Ni wakati Miriamu na ndugu yake walimsema Musa ama wakamuogelea ama kupenda zaidi wakamsengenya. Wakati ule tunamuona Bwana akiwaita pamoja katika hema ya makutano, akawaambia, nisikilizeni kwa makini nyinyi watu hawa, kama kuna nabii ndani yenu, mimi ndiye nitatuma ajue yeye ni nabii kupitia kumnenea katika ndoto. Sasa most of time Mungu anaongeaga na watu wake katika ndoto na katika maono. Na ukiangalia hata mfalme Nebukadneza aliota. Bwana asifiwe sana. Yaani tukiangalia Biblia hii ni njia moja, njia sahihi na njia mwafaka Bwana huaga anatumia katika kunena na watu wake. Sasa nisikilize kwa makini. Kama uko pale na uko na kibali cha unabii, hizi ndizo ndoto utakuwa unaota. Ama uko na huduma, utakuwa, sikiliza hapa, ukiota ukiwa na katoto kadogo unanyonyesha, unaambiwa uko na huduma ndani yako, uanze kumakinika katika nafasi ya kujitayarisha. Huyo ni Paulo anasema kwamba hamujahitimu kupewa githeri, manake mugali watoto wa kiroho, ndiposa ninawapea maziwa. Kwa hivyo katoto kadogo ukiota ukinyonyesha katoto, unaambiwa anza kufanyisha huduma kazi, anza kuingia kwa maombi, anza hata kupractice nyimbo, Biblia, sababu una huduma, ili kile kibali cha Roho Mtakatifu ndio katoto unaona ukinyonyesha kinenepe, uhitimu. Haleluya. Ndoto ingine, kama wewe pia ni mtu uliye na huduma, kama wewe ni mtu basi pia umeitwa, pia utaota unaona kijiji. Kuna huko kwetu kijiji kuna hizi vizima za maji tulikuwa tunachibaga, tunaweka kichuma hapa juu, tunaweka ndoo chini, tunavuta hivi. Ukiota ukiwa kwa hiyo kitu kizima unavuta maji, unaambiwa ndani yako uko na kizima ama uko na huduma. Sasa toka kwa chang'aa, okoka, ajibika, anza safari, sababu Mungu akikuita hata kama ni nini lazima hiyo utafanya. Hiyo ni ndoto ya pili. Ujue ninataka kukutafsiria ndoto na maana yake na kutuma ujifahamu na ujielewe. Ninatafsiri ndoto za mtu aliyeitwa, mtu ako na kibali cha unabii, mtu ambaye ako na kibali cha uchungaji, ako na huduma yoyote ile. Sasa ukiota hiyo ujue unaambiwa ndani yako uko na huduma. Utakuja kukua na kanisa, either wewe ni mchungaji, either wewe utafanya kazi ya Mungu, uko na huduma. Sasa sikiliza, hizo ni ndoto mbili. Ndoto ya tatu, ukitaka kujua wewe ni mnabii, unaotaga sana na hata usiku mmoja unaweza pata unaotaga ndoto tano, ndoto sita. Ukitaka kujua uko na kibali cha nabii, sikiliza Numbers 12. Kama kuna nabii ndani yenu nitajua, nitatuma ajue yeye ni nabii kupitia kumuongelesha usiku na ndoto. That is Numbers 12. Haya, sikiliza sasa, jielewe. Yule mtu ambaye ni mgonjwa ukimwi, akisajua ni mgonjwa ukimwi, aanze kukunywa dawa za ukimwi, huaga anaishi miaka mingi. Kwa hivyo hata wewe jielewe, kama uko na kibali cha nabii hapa duniani utapata shida mingi sana.
Sasa ni ujielewe, huwezi pigia mtu kwake. Utangaze vita dhidi yako na saitani, utoke kwa saitani, kwa sababu huwezi mpigia kwake, sababu chenye uko nacho ni threat kwa saitani. Kwa hivyo lazima atapigana na wewe. So chenye kitakusaidia ni kutangaza vita dhidi yako na saitani, na njia moja kutangaza vita ni kuokoka, umkane, utoke kwake, sababu usipojifahamu na ujielewe, maisha yako itakuwa na shida, mambo yako itakuwa na shida, kwa sababu chenye uko nacho, shida si wewe, shida ni chenye uko nacho. Chenye uko nacho ni threat kwa saitani. So lazima akiwinde, lazima apigane nacho. Hakuna nabii aliyetutangulia alipata amani. Mikaya anatabiri ukweli, anapigwa na mfalme. Sasa usikiliza kwa makini, nataka ujifahamu na ujielewe. Ukishajielewa ukae kama wewe, basi utatoboa, lakini kusipojielewa mambo yako itakuendea mlama. Haya, ndoto ingine ya kujua wewe umeitwa. Ukiota ukiwa pahali unahubiri, ujue una huduma. Ukiota na spika, ujue pia uko na huduma. Tuelewane sana, tuelewane sana. Pia mtu ambaye ako na huduma, mambo yako haiendagi mzuri, unakuwaga na maadui wengi, unakataliwa mpaka na wale mlizaliwa pamoja na wao. Nataka kusaidia mtu aliyeitwa na ugali bado hajielewi. Unakataliwa kwenu, unakataliagwa mpaka na ladies, na relatives. Haya, unajaribu kufanya mambo yako haitimii, unapitiaga hali gumu sana. Hata kwa kazi wengine wanapromotiwa, unabaki, unaingiliwa, unasigiziwa. Huyu ni mtu aliye na nyota ya unabii ama aliye na huduma ndani yake, ama mtu ambaye siku zijazo atakuja kufaulu katika maisha na ataenda mbali katika huduma, aidha ni huduma ya uimbaji, aidha ni huduma ya ukanisa, aidha ni huduma ya unabii, huduma yoyote ile. Hata wachungaji bado watakukataa ukiwa mgali mdogo. Haya, na pia ukitaka kujua wewe una huduma, ukiota ukiendesha baiskeli ama ukiota pia ukiendesha pikipiki. Na ukitaka kujua wewe utakuja kukua pasta mkubwa kama akina Ng'ang'a, pasta wa madeliverance, utaota ukipeleka turera ama utaota ukipeleka excavator. Excavator ni hizi za kubomoa. Unaambiwa that is how powerful you are, ama uko na kibali hiyo ya kubomoa misingi ya saitani. Sasa tuelewe, tusikizane hapo. Sasa si Mungu akujalie ujielewe. Na pia ukiota ukiwa na puda, puda pia wewe ujue ni muhuduma, unaambiwa utakuja kutumika katika kupeleka ujumbe. Puda ndio ilibeba Balaam wakati alikuwa anapeleka message. The same puda ndio ilibeba Yesu wakati alikuwa anapeleka message. So unaambiwa you are a messenger and you are going, unaenda kupeleka ujumbe ambayo ni injili mwafaka, injili sahihi. Si jamani, ujitayarishe kama uko hapo na wewe unaotaga hizi vitu nimesema, ama unaonaga hizi vitu nimesema, jitayarishe, tangaza vita dhidi yako na saitani, toka kwa chang'aa sasa, toka kwa umalaya sasa, toka kwa ukora, sababu upende usipende, lazima Mungu akazi aliyoanzisha ndani yako utaitekeleza na utaifanya. May God bless you ladies and gentlemen. Twazidi na kutafsiri ndoto, sababu siku hizi watu wananenewa lakini hawajielewi. Sasa nimemalizana na ndoto ya pili ambayo ni ya mtu ambaye ameitwa, mtu aliye na huduma. Ukitaka kujua wewe uko na huduma, na pia ukitaka kujua uko na huduma na uko na baraka na unaenda mbali, uangalie mkono wako. Kama mkono wako uko na alama ya M, you are among the chosen and you are among the blessed na you have a destiny. Kama pia uko hapa unabeba mizigo soko, ama uko kwa bodaboda bado uko kwa maisha ambayo unaenda kwa mijengo, lakini ukiangalia hapa kichwa uko na gata imesuha na huna kitu, unaambiwa one day one time you'll be a rich man. These are the signs za kukwambia which kind of a man you are. Angalia mkono wako, kama mkono wako uko na alama ya M, kama hii hapa, sijui Kiswahili inaitwaje, uko na shida sana, uko mijengo, unabeba mizigo soko, unabeba na bodaboda, lakini hapa gata imesuha, imesuha kama ya matajiri. Unaambiwa you are among the rich, lakini bado kuna mambo inakuzuia. Hiyo si klasi yako. Ng'ang'ana sana katika kuomba, ng'ang'ana sana katika kufanya ibada, utoke hapo uende pahali unapostahili. Bwana asifiwe. Tutazidi na kusaidiana. Majina yangu si mwingine bali ni wako Pastor Alex Wanjiru. Kindly subscribe, follow and like. Line you very clearly, utasaidika. Ngai agũteithie na agwĩke wega. Thank you mũno. Ndiaĩtire ĩndĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo. Asanteni.